Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitumie fursa hii kabla ya baraka kusema neno la shukurani kwa Mwenyezi Mungu, lakini shukurani kwa wazazi ambao wamewalea hawa watoto katika maadili mazuri. Ningetamani wazazi wa kiume kama wapo popote pale wasimame tuwaone. Tuwapongeze kwa makofi na vigelegele. Asante sana, Mungu awabariki sana kwa malezi mazuri. Asanteni sana. Lakini wazazi wa binti pia naomba nao wasimame tuwaone. Asante sana, Mungu mwema awabariki. Basi nawashukuru sana wazazi. Wazazi wa binti, wazazi wa kijana wa kiume kwa malezi mazuri ambayo mmewapa hawa vijana, na tunaamini sasa hawa vijana wana deni la kuishi vizuri ili walipe malezi bora ambayo nyinyi wazazi mmewapa. Lakini niwashukuru vijana wenyewe, nimshukuru binti Verediana kwa uamuzi huo mzuri wa kutamani kuanza na baraka ya Mungu maisha ya pamoja na mwenzake. Hilo ni kubwa sana mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Na heri ulizozipokea leo ni kubwa mno. Heri hizo ni kubwa mno, hata kujitwisha uwezi basi tu uzioni, lakini ni kubwa mno. Na hivi endelea kuzitunza heri hizo na Mungu akubariki. Lakini nimshukuru pia kijana wa kiume, pamoja na kwamba yeye nimeonja upendo wa ajabu sana kwao, pamoja na kwamba yeye ni wa madhehebu ya KKKT, hajataka kumbugudhi mwenzake kwenye imani yake. Sasa mimi nampenda yeye, lakini sitaki kuibugudhi imani yake. Abaki huko huko, lakini tunapendana, tutaishi pamoja. Amemruhusu mwenzake tufanye misa hii na sakramenti ya ndoa. Hongera sana na Mungu akubariki. Asante sana. Lakini niwashukuru pia wasimamizi. Niliwasahau kama nikafikiri nao ni Wamasai, kumbe sio Wamasai. Alo, mmependeza kama Wamasai. Lakini nikasema walikuwa walitafuta nini kuchaguana, kwa sababu nisiseme sana, mabinti warefu kuliko kwa hiyo ni pea nzuri sana, imenoga. Mungu awabariki sana. Asante sana. Niwashukuru wanakwaya Mtakatifu Cecilia mliotuongoza katika liturujia hii. Mwenyezi Mungu awabariki na hongereni kwa kuimba vizuri. Niwashukuru nyote kabisa mliofika hapa, Mungu awabariki. Baada ya baraka nitaruhusu sasa MC aendelee na utaratibu wake kwenye shughuli ya mahali hapa. Sasa naomba tusimame tupate baraka.